But with Abdulswamad,
Siku moja tu baada ya mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA Hassan Omar Sarai kumdhihaki mgombea wa kiti cha ugavana kaunti hiyo kupitia chama cha ODM Abdulswamad Sharif Nassir kwamba yeye ni mgombea dhaifu, wawaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi wa chama cha ODM zaidi ya 15 wamejitokeza kimasomaso kumshutumu Hassan Omar kwa matamshi hayo. Wakiongozwa na Athman Mwameri, Fatuma Kushe, Alan Katana, Amria Maboi, Tobias Samba, Juma Manuari, kutaja tu baadhi, wameshangaa ni vipi Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ni mgombea dhaifu ili hali hajawahi kupoteza katika kiti chochote kile tangu aingie siasa.
Kama wana Mombasa na wawakilishi wa chama cha ODM katika uchaguzi ujao, tunamwambia ndugu Sarai ya kwamba ada ya mja hunena, lakini muungwana ni vitendo. Sisi wanachungwa vyetu ni vitendo, tunajitambua, tunajielewa na tunajua ni nini kuhusu siasa.
Wakati 2017 Mheshimiwa Sarai aliposimama alituma watu kama sisi wenye ari ya kisawasawa ya kuongoza watu wetu, tukaanguka, maana rafiki ya mwizi ni mwizi. Sarai yeye mwenyewe hajibebi, tuliona uongozi wake akiwa Senate hakuweza. Kwanza mimi nataka kumpongeza sana Mheshimiwa Suleiman Shahbal kwa sababu Sarai hapa ametuambia afadhali angeshindana na Mheshimiwa Suleiman Shahbal kwa sababu kungekuwa na ushindani mzuri. Ikiwa Mheshimiwa Suleiman Shahbal mwenyewe amekubali kwa kauli yake ya kwamba Mombasa County ikiwa chini ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir iko salama, wewe Sarai ni kitu gani wewe unataka?
Ningependa kumwonya ndugu yangu Sarai, jambo alilofanya juzi si jambo zuri. Yeye kwanza, yeye mwenyewe anamtukana Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, anamnyoshea kidole cha lawama Mheshimiwa Governor Ali Hassan Joho. Kwanza sisi kama Waislamu, ndevu tunajua kwamba katika kila ndevu mmoja malaika ananing'inia. Na mshangaa yeye kwanza, yeye ni mwanamume hana hata ndevu. Na mwanamume ni ndevu sio makalio. Hilo kwanza atakana ajue. La pili, kile kivumbi alichokipata alipokuwa anataka kusimamia ugavana, hicho kivumbi safari hii atakipata kile kile. Alafu ndugu yangu Sarai, we mimi nakufananisha tu na Asha Jumwa. Hakuna atakayekujibu. Abdulswamad hata kujibu, Joho hata kujibu. Sisi ndio maskari wa Abdulswamad. Na leo tunakwambia utaona kivumbi hii Mombasa kile ambacho hujawahi kuiona. Abdulswamad, na sisi unasema kwamba sisi ni weak candidate. Sisi si weak candidate. Tunakuhakikishia na tunahakikishia chama cha ODM kwamba Mombasa ni ODM zone na itabakia kuwa ODM zone. Sisi tuna akili, hatuna makalio, na ndevu ni sawa sawa mwanamume awe na ndevu. Mwanamume ambaye hana ndevu si mwanamume. Si mwanamume.
Kuna jamaa anaitwa Sarai alikosa kazi jana, sababu Sarai mimi sijaiona pali penye Sarai ameandaa hata mkutano wa UDA, apart from kuhudhuria mikutano za birthday na kufuturu hakuna. Ndio maana Sarai ameshinda akifuturu kwa nyumba za watu, kumbe anaangalia kama candidate ana pesa, na akienda kwako apate kwamba uko na kochi mbili ama moja, anajijazia kwamba huyu ana pesa. Na tumeona juzi candidates wengi wa UDA wamenyimwa ticket na wanalia mpaka saizi.
Wameongeza kwamba Mheshimiwa Hassan Omar ndiye ana historia ya kushindwa katika uchaguzi, huku akisema kwamba hajawahi kufanya mkutano wowote wa kisiasa mjini Mombasa.
Yeye na Abdulswamad. Abdulswamad amesimama mara mbili kama mbunge na hata siku moja hajawahi poteza. Yeye anayo kumbukumbu ya kupoteza 2017 na namba aliyopata yeye mwenyewe anajua alikuwa ni namba ngapi. Kwa hivyo tunamwambia safari hii ya 2022 ile namba 3 aliyopata juzi, safari hii tunampeleka nambari ya mwisho.
Mheshimiwa Sarai, ulitangazwa kuwa umeshindwa 2017 na hivi tayari hatujafika kupiga kura hii 2022 mwezi wa 8, tunakutangaza ushashindwa rasmi. Mombasa huiwezi na Mombasa hutaiweza. Mheshimiwa Abdulswamad amekuwa kwa uongozi miaka 10 tunaelekea hivi. Wewe ulikuwa uongozini miaka 5, uongozi ukakushinda. Na tokea uanguke hatujakuona nyanjani ukisimama na watu. Tunapokuona ni kwa vyombo vya habari tu ukitoa maswala yasiyoeleweka. Ikiwa wewe uko tayari kwa maswala ya siasa, Simama upande ule wa mawilbaro, na sisi tumejipanga kusudi tusaidie wana wa Mombasa.
If you are an ideal politician, I think Mr. Sarai is an activist and not a politician. Because if you are an ideal politician, then we are talking about ideologies and agendas that will change our city or even improve our city. We are not talking about individuals.
Aidha, wameonyesha imani yao katika uongozi wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, kwani ana historia nzuri ya maendeleo, na kumtaka Mheshimiwa Hassan Omar kujitayarisha kwa kampeni za kukata na shoka.
Mheshimiwa Sarai, utaona kivumbi na chuma unacho.
We as ODM candidates are prepared. We are confident with our governor. We are confident with our party leader. We are confident with our presidential candidate. So brace yourself. I'm saying again, brace yourself for a tough ideological competition and not naming of names.
Na yeye kama anataka siasa za kubishana na malumbano, we are not ready for that. Abdulswamad is capable. Abdulswamad has power. He has everything that takes him to take Mombasa into another course.
Hiyo jana Mheshimiwa Hassan Omar alimtaja Abdulswamad Sharif Nassir kama mgombea dhaifu, huku akiongeza kwamba chama cha ODM kingempa Mheshimiwa Suleiman Shahbal tikiti ya kuwania kiti cha ugavana kaunti hiyo ya Mombasa. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mugaka.